Tulipo ni bwawa la Matwiga, liko katika wilaya ya Chunya. Ni bwawa ambalo limekuwa likishughulikiwa kwa muda mrefu sana, lakini kipekee kabisa nipende kuishukuru serikali ya awamu ya tano kwa jitihada zote ambazo imeendelea kuzipa wilaya hii kuona kwamba bwawa hili sasa ifikie mwisho wa maongezi. Sasa twende kwenye utekelezaji na uhakika wa kutoa maji kwenye bomba kwa ajili ya wananchi. Na sisi Wizara ya Maji lengo letu ni kuona kwamba tunamtua mwanamke ndoo kichwani, na huu ni moto wetu ambao tumesema kwamba tutahakikisha ndani ya muda mfupi sana wakina mama wanakwenda kusahau swala la kubeba maji kichwani. Kwa bwawa hili utekelezaji wake ni mzuri. Tunamshukuru Mungu tumeweza kuelewana Kiswahili, sasa shughuli zinakwenda vizuri kabisa. Na kipekee nipende kumshukuru mkurugenzi mkuu wa wakala wa usambazaji wa maji vijijini. Amejitahidi kusimamia swala hili na tayari tumeweza kuona vifaa vya kazi viko site na uchimbaji wa mitaro unaendelea, ujenzi wa tenki unaendelea, lakini vile vile hatua zote ambazo zitakazowezesha sasa maji yatoke kwenye mabomba katika vijiji hivi ambavyo imekuwa ni historia kwa muda mrefu, sasa inakwenda kutekelezwa. Kwa hiyo kwa sababu tayari mkurugenzi mkuu yeye peke yake ameweza kuona kwa macho na akathibitisha haya maji si ya kuendelea kuyaacha kupotea kama vile tulivyoona pale kwenye utoro wa maji.
Tunajenga kwenye mito ambayo inapitisha maji mara moja tu labda kwa mwaka. Baada ya mvua zikiishaisha maji yanakuwa yameisha. Kwa tunapojenga bwawa lazima tuwe na storage kubwa
Tenki.
kubwa, sio tank ili bwawa lenyewe Yaani ile storage ukishajenga tuta, yale maji yanayokuwa retained, ile storage ndio tuna calculate iweze kutosha wananchi.
Aha, hilo bwawa lenyewe.
Sehemu ya pili ni kwamba kuna mto ambao unapitisha maji muda wote. Sasa unapojenga bwawa la namna hiyo, unaangalia capacity ya mto. Kwa mfano hivi tunavyoongea, ina maana haya ni maji ya ziada, haya yanayopita, maanake storage imejaa, haya ni ya ziada.
Ziada.
Na unaweza ukaona haya ya ziada ni mengi, yanaweza katosheleza kabisa watu kuyanywa. Kwa tunachotaka tupige hesabu. Aliniambia mkurugenzi wa Mbeya, mamlaka ya Mbeya jana, akasema DG, ukiangalia haka kamto hata wakati wa kiangazi maji huwa yanapita, which means capacity ya hapa tunai underestimate. Tuna uwezo wa kunywesha hivyo vijiji. Kwa namna nilivyoona mimi, tuna uwezo wa kunywesha hivyo vijiji. Na ndio maana nimeona nitaleta watu wangu tufanye estimate na watu wa bonde tufanye estimate. Tusije kawa tunasema maji hayatoshi, lakini maji yanatosha kunywesha wananchi. Hilo la kwanza. La pili, design hii tumeweka design ya miaka 20 ijayo. Mahitaji ya maji ya miaka 20 ijayo. Alafu tukasema hayatoshi. Sasa wengine wanaposubiri, wengine wanakunywa maji miaka 20 ijayo. Kwa hiyo hekima inatutuma tu kwamba hebu tu review pia. Tu review pia. Wakati tunaangalia vyanzo vingine, basi tusaidie watu waendelee kufanyeje? Kunywa maji, kwa sababu planning horizon ya 20 years ni muda mrefu.
Kuendelea kutumia maji.
Kwa hiyo hilo ndio tunataka ni kucomfort tu Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba kwa kweli itabidi tujipeleke akili kupeleka maji kwenye vijiji vyote.
Kwa hiyo hatuna sababu ya kusema kwamba tunasambaza maji kwa nusu mradi. Tuna kila sababu ya kuona kwamba kwa pamoja tunashirikiana, tunashauriana vizuri na hatufanyi kazi kwa kukariri. Tunafanya kazi kwa kuangalia hali halisi, na kwa sababu uwezo wa kifedha tayari mkurugenzi mkuu anaweza, basi nipende kumpongeza na kumshukuru na utayari wake wa kuona kwamba anakwenda kumaliza tatizo hili. Kitu ambacho nilichojifunza hapa ni kidogo tu hali ya usafi wa mazingira. DM, ninakupa wiki mbili nisikute mazingira ya aina hii. Hakikisha ndani ya wiki mbili nikute mabadiliko makubwa ya usafi. Maji ni uhai, ndugu zangu. Kama maji ni uhai, basi tuweke hata mazingira yawe rafiki. Hatuna sababu ya kumiliki mapori kwenye bwawa letu zuri kama hili. Tunaona pale tuna miti ambayo imekauka. Wewe ni msomi na umebobea katika hii sekta. Ile miti nafikiri unaweza ukatumia utaalamu mkaichoma. Lile jivu kisayansi linaenda kusaidia hata kupunguza tope kwenye bwawa letu, lakini vile vile kwenye entrance kuanzia kule tunakoingilia. Nimefika Mabayani Tanga, mimi nawapongeza wale watu wa Tanga.
Mazingira ni mazuri. Miti ni rafiki wa vyanzo vya maji, si ndio? Tunawote tunafahamu jamani. Tupande miti pembezoni mwa barabara, tutengeneze mazingira ya kuvutia. Hata yule mwenye elimu ndogo akiangalia tu mazingira yaweze kumvutia.